Binti, naona unakaa huku.
Ndiyo.
Aha, na huko unaenda kucheza?
Eh.
Aha. Hakuna mahali popote ambapo panauma ili nikuombee?
Ndiyo.
Hakuna kabisa? Hata miguuni labda, sikio, kichwa hivi?
Hapaumi popote.
Hapaumi? Ah, kama panauma sema nikuombee. Maana mimi nimekuja kwa ajili ya kuwaombea watu wenye matatizo mbalimbali.
Acha. Wewe dogo, hebu nenda nyumbani. Hivi wewe ni mara ngapi nimekuambia uachane na huo mpango wako ambao umekuleta katika hichi kijiji chetu, lakini wewe hutaki kuelewa kabisa. Hivi unadhani nilivyokuja pale nyumbani kwako na kukuambia mimi nimekuja kuchekesha? Aya, angalia hivi mtoto mdogo kama huyu wewe unaforce umfanyie maombi ili umuue. Hivi uone kama hili ni taifa la baadaye?
Hivi kwa nini wewe unanifuatafuata sana? Na wakati siku ile pale tulishamalizana mimi na wewe, nilikwambia wewe shika hamsini zako na mimi nishika hamsini zangu. Ina maana wewe fanya mipango yako na mimi niachie misheni yangu. Si nimekuja hapa kwa mpango maalum. Kwa nini unanifuatafuata? Na wewe unataka nini kwangu?
Naona wewe unataka unipande kichwani sasa. Alafu hivi wewe mbona upendeki? Yaani mimi kabisa nadiriki kuja nyumbani kwako na kuambia kabisa kwamba mpango wako na ujua. Haya, chukua kile kilicho kwa chako utoke. Wewe linaingia huku, linatokea huku. Mchungaji upendeki. Sasa wewe nikiendelea kukuchekea chekea utakuja kunipanda kichwani.
Mchungaji, mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchana unahubiri usiku na kula bata.
Katika maiti zilizolala hapa makaburini, wewe unaonekana kifo chako unanungunika sana. Sasa basi sisi tumekaa chini kukutoa hapa makaburini kurudi duniani.
Ni kwa njia gani hiyo tena? Na kwa nini mmenirudisha katika hali hii wakati haya hayakuwa maisha yangu?
Utajua baadaye. Kwa nini umenikatisha maongezi yangu bado sijamaliza? Au nikurudishe tena kaburini?
Hapana, sikuwa nina maana mbaya kuuliza hivi. Nilikuwa nataka kujua kwa nini mmenirudisha hivi wakati hapo mwanzo nilikuwa siishi maisha haya. Nilikuwa mlevi, nilikuwa nafanya mambo ya hovyo na waibia watu, nilikuwa nafanya mpaka jamii nitenge. Sasa mmenileta katika hali hii, lengo lenu nini?
Hebu nisikilize kwa makini. Sisi tuna sharti moja tu kwa maana tumekuisha duniani.
Ni sharti gani hilo?
Itabidi urudi mtaani kama mchungaji, na unatakiwa ukaishi kijiji cha sita kutoka hapa. Namaanisha ukaishi kijiji cha Chungutwa. Na hilo sharti lenyewe linasema hivi, unatakiwa uwasaidie watu kwa ajili ya kuwaombea. Baada ya kuwaombea, unatakiwa watoe kafara kwa baada ya siku 2. Na endapo utafanya hivyo, tutakupiga windo uishi hapa duniani.
Sawa, kuhusu hilo halina shida kwa sababu liko chini ya uwezo wangu. Na kuhusu kutoa kafara, nitafanya sawa sawa na vile unavyotaka. Baada ya kumponyesha tu huyo mtu ambaye nitamsaidia, nitamtoa kafara ndani ya siku 2 hizo ambazo unazihitaji wewe. Na pia nishukuru kwa sababu mmenitoa katika ulimwengu ule ambao nilikuwa nauishi. Kiukweli nilikuwa napata mateso sana kwa sababu nilikuwa naishi katika shimo lenye moto. Na maanisha nilikuwa naishi kuzimu. Na sasa nashukuru kunirudisha duniani, maana nimeimisi sana pombe.
Hujaletwa hapa kwa ajili ya kunywa pombe, umeletwa kwa kazi maalum, unaweza kwenda.
Aha, sawa. Kumbe sio pombe. Basi nitafanya sawa sawa na maagizo yako. Nitafanya hivyo.
Oya, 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 oya. Aisimama po mzee, e mchungaji mbaya, sikia hii.
Mchungaji, mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchana unahubiri, usiku na kula bata, unasema tubu lakini we unatoroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago cha mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchungaji mbaya, oh mchungaji, mchana unahubiri, usiku na kula bata, asa unasema tubu lakini we toroka. Hey.
Bwana subiri. Nisubiri bwana wewe, nisubiri.
Mchana kondoo usiku ni mbwa mwitu, mchana kondoo usiku ni mbwa mwitu.
Uko wapi?
Hapa nilikuwa nafanya mazoezi hapa. Nilikuwa hapa nacheza challenge ya Malume. Malume, Malume.
Au sio malume?
Hii ngoma sasa hivi TikTok imekuwa blend ina trend sasa hivi.
Bwana Libembe. Ina si wazazi wako hawajakosea kukuita Libembe. Sasa wewe unafanana na wadudu wa chooni wanaoruka wewe. Hivi 3,000 wangu utanigea lini?
Kweli uchawi una faida yake. Kwisha habari yako dadangu. Kilichoniuma zaidi ni kuona mimi na wewe tunaenda kugawana nusu kwa nusu na wewe, wakati mimi na wewe tumekutana baba tu mama tofauti.
Najua ndugu yangu nanidai. Lakini sasa kuna michongo nasikiliza sikilizia. Yaani ile michongo na nesa ni yumba, nesa na yumba. Lakini mimi nakuahidi. Nikishamaliza nyumba yangu kujenga. Sasa hivi nitakuwa hela situmii tumii. Sasa hivi mimi najenga ndugu yangu. Ila mimi nipe siku hizi. Michongo ikikaa sasa siku mbili nyingi sana. Mimi lako nakupa shilingi 3000 nyingi basi ndugu yangu. Mimi nakulipa hela yako.
Umeadi mwenye siku ngapi? Mbili eh? Nakuheshimu. Dogo, nakuheshimu sana.
Sasa nasemaje? Kwisha habari yako, na sidhani kama utapona tena na mainzi yao na harufu hizi, sidhani kama utatoboa.
Mchungaji, mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchana unahubiri, usiku na kula.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, milele amina.
Kijana, mimi ni mgeni hapa. Nafikiri nimekuja katika hiki kijiji kwa habari ya kuja kulitangaza neno la Mungu. Kwa hiyo nilikuwa natamani unisaidie msaada kitu kimoja tu. Naweza nikapata maeneo tulivu ambayo mimi naweza nikapanga, nikaishi kwa ajili ya kulieneza neno la Mungu.
3,000 yangu nataka. Nimetafuta kiuchungu. Haujui nimefanya kazi gani. Ukizidisha baba, hizo siku mbili zimepita, natoa shingo.
Bado kwa
Oh, sitaki shobo.
Yes.
Oya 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 oya, aisimama po mzee, e mchungaji mbaya, sikia hii.
Unamaanisha sehemu ya kuishi?
Ndio.
Ah, umeona hii njia hapa? Ukinyoosha hii njia mbele kule kuna pacha, utaingia upande wa kushoto, kwa pembeni hivi kuna nyumba pale. Mimi nadhani baba mchungaji pana kufaa kuishi, kwa sababu ni sehemu ambayo pako tulivu kabisa, pana kufaa mtu kama wewe. Ila hapa mtaani kwetu hapa kwa hapa uongo.
Kwanza pole kwa kuguzana. Mbone mama huyu yuko hivi? Tena inaonekana kabisa anaelekea kuharibika. Unaweza ukanipa ruksa kumtibia? Kijana, naongea na wewe. Vipi, utanipa ruhusa kumtibia?
Ah, unaweza kumtibia, inawezekana.
Sawa. Asante sana kwa ruhusa yako. Hebu acha ngoja nilitie jina la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa kila mtu aliaminie jina la Bwana ana heri. Kwa jina la Yesu. Naondoa roho ya mauti ndani yake, naweka roho ya uzima ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa neno la Mungu ni moto, Tena ni nyundo ivunjayo mavipande vipande. Na vunja roho ya mauti ndani. Na vunja roho ya mauti ndani. Na haribu kila nguvu ya uchawi ndani. Na vunja mamlaka ya giza ndani kwa damu ya mwana-kondoo. Rabakapa rabando ila mashakata. Rima papa pasetera baba baba. Fire! Amka. Yes, umepona mama. Umepona mama. Kuanzia sasa umepona mama. Kijana, mwandalie chakula ale. Ameshapona tayari. Kwa hiyo mama umepona.
Nafasi ai mzee wa kanisa, Mungu anaona, acha maigizo yako. Mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, asa unasema tubu lakini toro. Mchana unahubiri, usiku na kula bata. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago chako. Oh, hey.
Kaka, nimepona. Nimepona mimi kaka. Kaka. Ona. Asante Mungu. Asante Mungu, nimepona. Mzima mimi.
Oya, oya, oya. Aisimama po mzee, e mchungaji mbaya, sikia hii. Mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchana unahubiri, usiku na kula bata. Unasema tubu, lakini we unatoroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago cha mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchungaji mbaya, oh mchungaji, mchana unahubiri, usiku na kula bata. Asa unasema tubu, lakini we toroka. Hey.
Baba mchungaji, hongera sana baba mchungaji, maana hata siku mbili haijafika umemponya yule mama. Hapa nimekuja kukukumbusha kitu. Yule mtu ulimponya kule anatakiwa umtoe kafara baada ya siku mbili.
Mbaya, umevaa kinyago chako.
Chakapyata.
Mchana kondoo, usiku ni mbwa mwitu.
Wewe Chakapyata wewe. Wewe Chakapyata wewe.
Mchana kondoo, usiku ni mbwa mwitu.
Chakapyata.
Wewe inakuwaje mchana kama unakuja nyumbani kwako uje unipigia makelele?
Kelele sasa. Mimi lazima nije hapa kwa sababu wewe ndio mkubwa wangu.
Wewe mimi nilichokifanya sikifahamu. Na kama nashindwa kukifahamu una maana kuna faida gani mimi ya kuwa mchawi?
Sasa ndugu yangu,
Wewe nisubiri kwanza. Uliruhusu vipi yule mchungaji akamponya dada yako? Aliyakuwa unajua umekuja hapa nikakupatia dawa mara kwanza. Na tena bahati nzuri ilibakia kidogo tu ile afe. Wewe amekuja mchungaji pale, umemruhusu akaendelea kumponyea yule. Inakuwaje?
mimi nilijua yule ni wao watu wa mitandaoni, mara tunaonaga mtandaoni, mara mwingine anajiona yeye anasema yeye nabii, mara mwingine anajifanya yeye mganga, wanaposti mitandaoni. Nikajua ndio watu kama wale, mtu ambaye hana uwezo.
Sawa, nafahamu hilo. Na si tangu kule ulivyonitoa makaburini, si tulishamaliza mkataba wetu mimi na wewe? Kuna sababu gani mimi kunifuatafuata na kuanza kunipa ongera ongera? Unafikiri siwezi kutekeleza majukumu yako? Au unanitaka nini?
Nikutaka wewe na azigana kuishi na mimi. Afu silete mdomo mdomo sana, nitakurudisha kule ulikotoka.
Hapana. Una jambo jingine la kuniagiza?
Sina kitu kingine. Nenda.
Sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza. Ila usinifuate fuate sana. Nitaanza na wewe.
Ho?
Kampa antibu yule wakati huo na mnyari nikamtolea jicho hivi. Lakini nikajua toboi, kumbe amefanikiwa.
Sasa hapa nyumbani kwangu uje kufuata nini? Alikuwa mara kwanza nikusaidie.
Sasa mimi nitaenda wapi zaidi ya kuja kwako? Na mimi nimekwambia zile mali mimi bado nazihitaji.
Naomba nisikilize. Ile ndio ilikuwa mara ya mwisho kukusaidia wewe. Mangapi nimekusaidia wewe? Ulikuja hapa nikakupatia dawa.
Na zile dawa ni adimu sana, kwa mwaka zinapatikana mara moja. Mimi nitatoa wapi tena nyingine?
Mimi ndio maana nimekuja hapa ili tutafute plan B. Ndio maana kuna A, B, C, D. Ukifeli mpango huu wanaanza na mpango huu. Wakifeli plan hii wanaanza na plan. Kwa sababu tumefeli na plan ile, tuanzishe plan nyingine.
Wewe usiniambie mambo ya ABCD hapa, tuko shuleni. Nimekwambiaje nyumbani kwangu hapa toka. Wewe uniambia unataka mali za urithi. Nikakupa dawa kwenda kumuua dada yako ili kwenye mgao upate peke yako. Na ukaja nikakupatia dawa. Leo hivi unakuja unaniambia mambo, mimi nakuelewaje?
Mimi natokaje wakati mimi zile mali mimi bado nazihitaji na yule dada ndio vile tena amefufuka.
Wewe nisikilize. Naomba ondoka nyumbani kwangu. Sitaki kuona hapa. Na nasemaje? Kuondoka kwa hapa ina maana mimi na tumemalizana. Na kuomba uniletee msukule wangu hapa. Sangatiti mkubwa wewe. Swine.
Ai, mzee wa kanisa, Mungu anaona, acha maigizo yako. Mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya,